Natamani tumalizane kabisa na mama mkubwa, sababu nahisi ataweza kuja kuchomoa betri baadaye.
Hana huo uwezo.
Jordan anapata shida, anateseka, anashindwa hata kula. Naomba msamehe mamangu.
Haya yote umeyasababisha wewe. Kwa nini usikae kimya Mary? Kama sio wewe kuropoka, tusingefika hapa.
Mary amenipigia simu analia. Ghafla akakata simu.
Kuna nini tena? Au atakuwa keshaanza mambo yake?
Huwezi kumpaka ubaya mama yangu na wakati wewe ndio mbaya. Wewe ndio mbaya mama mkubwa.
Kevi, sina nia mbaya kwako. Kama nimekukosea, naomba radhi baba. Angalia baya langu moja lisifute mema yangu mia kwako. Nimekulea toka ukiwa mdogo hadi sasa umekuwa mwanangu. Ni mimi huyo huyo ndo nilipambana na wewe. Mimi ni mama Kevi, nakuhitaji baba yangu. Kukaa kwangu hapa kuna mengi mwanangu, naomba usinitoe baba.
Mama mkubwa, siwezi kubadili kauli yangu. Naomba uwe na usiku mwema.
Roho yangu hainipi kabisa baba Mary. Please, naomba nipeleke kwa Mary.
Usiku huu mama? Subiri kupambazuke asubuhi tutakwenda.
Sipati usingizi. Roho yangu hainipi kabisa. Huenda Mary amepata matatizo.
Angeshaniambia Kevi. Tuwape uhuru, nao ni binadamu. Huenda wamekosana. Si unamjua mjukuu wako.
Sawa, lakini nafsi yangu.
Hebu nenda kalale mama. Kesho asubuhi tutakwenda. Sawa.
Kiherehere chako kimekuponza. Sasa nadhani umeiona nguvu yangu kwa Kevin Linda. Mzazi ni mzazi tu. Kakusanye vilago vyako kesho na uende, utuachie utawala.
Binadamu anageuka vibaya, tena na roho za kwa nini? Kosa zina mentendea ubaya, sioni, sioni kosa sina, kosa sina, kosa mimi, kosa sina, mnanionea Kosa sina, kosa sina, sina kosa mimi, kosa sina, mnanionea.
Kevi, sikushauri mfukuze mama mkubwa. Kakulea lakini.
Mama yangu ndiyo namba moja kwangu. Yule ni pepo yangu na ana uchungu na mimi
Sawa, sikatai. Lakini usifute mema yake kwa kosa moja. Please msamehe. Binafsi bado namhitaji.
kuliko unavyomhitaji mama yangu. Hauna majibu eh? Ina maana wewe uko pamoja na mama mkubwa, si ndio? Okay.
Auntie Linda. Rudisha vitu vyako ndani ukapumzike mama.
Hapana, Kevin ameshafanya maamuzi. Hapa ni kwake. Ngoja tu niondoke.
Hapana mama. Mimi pia ni kwangu na nina maamuzi. Mimi ni mke wake wa ndoa mama.
Sawa, ila nenda kapumzike. Ombi langu kwako ni moja tu, mlinde sana mumeo. Mamake sio mtu mzuri.
Mama, nakuomba ubaki na mimi. Endapo utaondoka basi na mimi nitarudi kwetu. Nitajua namna kuongea na Kevi pakikucha. Leo ana hasira tu.
Leo Kevin amenifurahisha sana. Afadhali virus iondoke.
Kumbuka kuna Meli. Ili ni tatizo jipya kwetu.
Ni mdogo sana kwangu. Kama niliweza kumuondoa Sesi na mtoto wake, sembuse huyu.
Mi roho yangu inaniambia Meli anaenda kuwa kikwazo kikubwa sana kwenye mipango yetu.
Kwa hiyo unashauri nini?
Before kumalizana na Kevin, nafikiri tuanze naye alafu Kevin aje kuwa wa mwisho.
Wazo zuri. Napokea ushauri wako.
Kesho naweza kuondoka. Nimekupa mtihani mzito na familia yako. Sina hata amani. Mamako hanipendi.
Hauendi popote. Una mtoto wangu.
Usijali kuhusu hilo. Nikijifungua nitakuletea mtoto wako. Ila kwa sasa naomba nirudi nyumbani kwanza. Mamako hanipendi mimi, Jordan.
Lakini dada zangu wanakupenda.
Hiyo pekee haitoshi kama sipati upendo wa mama yako.
Vai kelele please. Mtoto wangu anataka kupumzika saizi. Hauendi popote pale.
Usifanye hivyo Mary. Kevin bado anakuhitaji hapa.
Mama, kama utatoa mguu wako na mimi naondoka. Kama kweli umemlea Kevi toka yuko mdogo mpaka anakuwa na bado haoni thamani yako, basi ipo siku na mimi atakuja kunibadilikia humu ndani.
Hapana. Kevin hana kosa lolote. Ni mamake ndo katengeneza haya yote ili mimi niondoke atimize lengo lake.
Usimtetee Kevi mama, najua unanipamba tu ili nibaki, lakini kama utaondoka mama, na mimi nipo nyuma yako.
Nakuelewa, lakini hakuna jinsi.
Jinsi ipo mama, na mimi na maamuzi pia. Kama ukiondoka na mimi narudi kwetu.
Sasa huyu baba Mary atamka saa ngapi? Anapata wapi usingizi? Na nimemwambia mjukuu wangu pengine ana matatizo.
Mary, rudisha mabegi ndani. Mama, hauendi kokote. Utabaki hapa. Samahani kwa kauli yangu ya jana. Zilikuwa ni hasira tu.
Lakini Kevin,
Usiongee chochote mama. Nimegundua nilikuwa nafanya makosa. Wewe ni mama yangu. Umenizaa sawa. Lakini mama mkubwa ameishi na mimi toka nikiwa mtoto. Amenilea, amenisomesha. Mpaka leo napata kazi nzuri ni kwa sababu yake. Eh? Nitakuwa mtu wa ajabu kama nitasahau wema wake na fadhila zake kwangu. Mama mkubwa, samahani sana. Nisamehe kwa yote. Utaendelea kuishi hapa. Mary, isha begi ndani. Twende.
Taswira imepotea, nifanye lipi kwenu likawe jema?
Kama kuna kitu najuta, basi ni kuzaliwa na ndugu mwenye roho mbaya kama wewe.
Linda, hujashinda bado hii vita. Mungu tu amekuona. Namshukuru sana kile kimwanamke.
Ni mkweo na siki mwanamke. Maya, siku nikipata ushahidi wa kuhusika na kifo cha Sensi, hutoamini.
No comment. Ungefanya kutoka ndani kwangu haraka.
Kevin ni mwanangu mimi. Wewe uliniwekea tu tumboni mwako kisha ukamtoa. Nitahakikisha hapatwi na baya lolote kama mimi niko hai. Siku zako zipo karibuni, atajua rangi yako halisi.
Pole, naona uko ndotoni bado.
Nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, Ndugu zangu. Binadamu anageuka vibaya, tena wana roho za kwa nini? Kosa zina mentendea ubaya, sioni, sioni kosa sina, kosa sina kosa